Jo wamedai it's not your right kupewa education, health ama shit yoyote
Somali bana. Yeah, alisema education, health na
na other services.
yeah, so gava tu ikikuwa wakifeel tu wako generous watawapatia hizo vitu, lakini sio haki yenu.
Walisema sijui tutawapatia. That means hata peace wakataka wanaweza fanya ikue.
Yeah, but nikicheki in their constitution it's a provision the government should must provide such to the guests, to the citizens, unaona.
And to the citizens. But jo unaona the peace, love and unity bado tunang'ang'ana, nyinyi mnataka education.
Mm. Eh, mm.
Hiyo ndio ngori. By the way, Somali ndio nini? ISIS siku hizi nasikia wanavuruga huko mbaya.
Mhm.
Waliingia after wametoka Syria. Ilikuwa ni Syria.
Yeah.
Eh.
Interest ni nini? What's the motive?
Si interest, what's the motive? Si a new land ya kunini ya kuvuruga. Juu ya unaona huko kwingine walipigwa sana.
Ah. Yeah.
So vile walikuwa na hepa wakaingia huko.
So wao wanataka tu kukaa wakipigana, wakivuruga.
So by the time eh?
Au ISIS, like they don't want peace.
Yeah, also wanatakanga ya Islamic State. So vile Syria ikuingiana, so wakaingia Somalia.
Mm.
Unajua always place iko na vitu already ni easier sisi kuingia kama wao kuingia.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
So wakaingia huko kidogo kidogo wakaanza kuvuruga, alafu ni through the ocean tu.
Yeah. Yeah.
Weapons zikakam, pia wanasema do sijui wanatoa ngapi, lakini wako mafutani.
Mm. Yeah.
So wase wanacheki ni aje, si tunakupea job.
Of course kuna seu facilitate, yeah.
Saizi gava ipeani majob. Si tunakupea job.
Yeah.
We ingia hapa. So but wamekuwa wakivuruga hizo ma suicide bombing na nini.
Mm-hmm.
Wanasema zimekuwa ni mob.
Yeah.
Sasa unajua, lakini sasa hiyo saa ni shida sasa. Vile tu ameingia sasa tutaanza kuvurugwa. Juu unaona sasa tuseme huko West kuko juu wako na Boko Haram na wavuruga.
Yeah.
Hapa Al-Shabaab tujamalizana nayo. Tena ingine imeingia inakuwa ni ngori.
Yeah.
But sasa wanajaribu kusema hii ni kama bado haijakuwa na ile attention juu wajai kupiga nini kubwa sana, but wamekuwa wakipiga piga watu kwa ndani pole pole.
Mm-hmm. Yes, sijaisikia.
Ah?
Yeah.
So yenyewe
'Cause one thing about us, hupenda publicity sana. Ushiona wame some terrorist attack imekuwa carried somewhere, then they claim on the social media to be responsible of the yeah, so yeah, inakaa hajapiga meja, but kama ako hizo area, but
Yeah, wanasema ni wao ndio wamepiga. Waja nini sana. Manze. Alafu unajua kuna ile kama wakiwa Syria walikuwa na attention ingine, wase wanatoka majuu kujoin.
uh-huh. Yeah.
Unaichikia kuna wazungu nini, wase wanatoka countries different. So ulianza kufollow hivyo pole pole, wanako unaingia huko dark web, kuna place ya kudonate, unatumia crypto coins, hakuna kutumia do, haiwezi kuattract.
Yeah. Yeah.
Unaona, unawatip ni nini pole pole, na advert zao wakipiga ni unatip hii $20, hii 20 sijui hiyo coin inaitwaje, kubuy AK47 nimeweka hapo vizuri sana, hii ndio tunabuy.
Yeah. Mm.
So una tip hivyo pole pole, unapata amekwambia ni aje, mnabonga, unaweza taka kuingia hizi masaidi, unasema come come tuvuruge.
Mm-hmm.
So unacheki wasee wa country zingine walikuwa wanaenda huko, una join na mnakuwa na kiunit, so mnavuruga kuvuruga. So unapata madoo wao inasemekana wakosi na ni ngumu kuzicut hizi funds juu watumii banks na nini, wanatumia crypto coins.
Mm. Yeah.
So lakini hapo kama gava wanasema tutawapia kitu tukitaka, pia wakataka hii peace, nadhani wanaweza vuruga mbaya.
Mm.
Ni kutisha tu usaidizi. Ni aje Russia kujeni tushikane. Tunataka watu kumaliza. Kama ni drones tupatieni, tuna kumaliza. Naamua tu hii area yote tokeni.
Yeah.
Mwenye anabaki ni kumaliza. For the next 6 months tuta occupy hiyo place. Ni kupiga tu. So I think wanaweza wapea peace. Na hivyo unapata kumerudi sawa.
Mm.